Ajali aliyoipata kichwani, hususan kichwani na kwenye paja, amevunjika, amewekewa chuma cha ndani. Mara anitaja mama mdogo, mara dada, mara sijui nini. Yaani ile kusema moja kwa moja mke wangu. Mara muda mwingine anakuwa yani unamwona mtu mwenye hasira.
Anakuwa na hasira.
Anakuwa na hasira. Kwa madaktari alisema ndo kwenye hali hiyo ya kumbukumbu. Kusema ile support ya ndugu, sijui jamaa hakuna, zaidi ya mimi mwenyewe kupambana na hicho sasa hivi kinachoniumiza kichwa sana sana hiyo tu kwa ajili ya gharama ile ambayo natakiwa afanywe mume wangu hiyo CT scan. Namba yangu ya simu ni natumia Voda
Ndio.
0748 15 28 30.
Ndio. Ndio. Naam, mtazamaji wa NiaTV, kwa mara nyingine tena leo tumepata nafasi ya kumtafuta yule Mtanzania mwenzetu ambaye kwa sasa yapata miezi 7 tangu apate ajali ya mwendokasi ambayo ilisababishwa na gari dogo pale maeneo ya Posta Dar es Salaam. Na hapa nipo na mke wake, naye atakuja kutueleza kifupi hali yake kwa sasa iko vipi, lakini kipi ambacho anaomba kwa Watanzania wote. Ndio, dada, shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Salama kabisa, habari za hapa?
Nashukuru Mungu, hatujambo.
Sawa sawa. Naam, sisi ni NiaTV. Leo tumekuja kuwatembelea na tuone hali ya baba kwa ujumla. Lakini pia awali ya yote, unaweza ukajitambulisha majina yako?
Sawa. Kwa majina mimi naitwa Aisha Mohamed Isa, ni mke wake na Hossam Milanzi ambaye alipata ajali ya mwendo kasi.
Ndio. Ndio. Okay, sawa sawa. Aha, hebu tuambie kifupi, siku moja kabla ya ajali kutokea. Je, alikwambia mimi kesho nikiamka nitakuwa na mizunguko sehemu fulani au ilikuwaje?
Sawa. Kwanza mume wangu yeye ni mfanyabiashara, anajishughulisha na biashara na fundi seremala. Kikawaida huwa ana kazi mbili, yani yuko huku feli na pia ni fundi seremala.
Feri kwa ajili ya samaki kuuza, lakini fundi seremala anafanyia wapi?
Anafanyia pale Argentina, Manzese Argentina.
Sawa sawa.
Ye siku ya tukio alikuwa ametokea hapa nyumbani.
Ndio. Ndio.
Kama kawaida yake, kuna kucha, anaamka anaenda kwenye harakati zake.
Ndio.
Kabla ile siku ya tukio, jana yake, kikawaida mara nyingi akiendaga kwenye kazi zake hizo, ikitokeaga kazi imekuwa nyingi au imekuwa ngumu, anapiga simu anasema kazi imekuwa ngumu huku, au leo sitarudi, nitarudi kesho.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa kukaa ile siku moja siku mbili akiwa kazini, ndo mara nyingi anafanyaga hivyo.
Sawa sawa. Ndio.
Na hata ile siku iliyotokea ile ajali, mimi sikupata taarifa siku ile kwanza, kwa sababu nilijua ameenda kwenye hizo harakati zake.
Ndio. Sawa sawa.
Na aliniambia tarehe 22 ambayo ndo siku ile ajali, kuna safari wanaenda kwa ajili ya masuala yake hayo ya samaki. Sasa ilivyotokea ile ajali, afu hakurudi nyumbani siku ile, sikuwa na wasiwasi, ila ilivyofika usiku, mara nyingi ikiwaga kama harudi, ikifikaga usiku kwenye mida ya saa 5 saa 6 ndo anapiga simu, bwana mimi sitarudi.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Lakini sikuona simu yake.
Ndio.
Ilivyofika mida kama ya saa 7 saa ngapi, nikajaribu kumpigia simu akawa haipokelewi, yani simu yake ikawa inaita haipokelewi.
Ndio. Hakuna majibu yoyote.
Hakuna majibu yoyote. Kumbe ndo alikuwa tayari kashapata ajali.
Sawa. Sasa wewe ulipataje taarifa sasa? Nataka nifahamu taarifa ilikufikiaje ya kwamba mumeo amepata ajali.
Sawa. Taarifa mimi Sikuzipata kwanza kwa haraka. Ile siku ya kwanza sikupata taarifa na nikawa naendelea kumtafuta bila majibu yoyote. Siku ya pili, kwa sababu kuna shemeji yangu ambaye ni mdogo wake na mume wangu, wapo wote kwenye hizo harakati zao za samaki. Kwa hiyo nikajaribu kumpigia mdogo wangu, akasema mimi toka jana sijatokea feli, ila ngoja nifanye mawasiliano na watu waliokupo kule nijue kama ameshaenda hiyo safari au bado. Huku nilikuwa naendelea kumfuatilia, ambapo nimeenda pale Argentina kwenye harakati zake za ufundi seremala, na wenyewe anasema hawajamuona pia wala siku ya pili. Huku nilikuwa naendelea kuwasiliana na baba, baba naye akawa anasema hata mimi nikimpigia hivyo hivyo hapatikani, hapokei. Yaani mpaka ile siku ya pili ikawa bado hapokei. Sasa kibinadamu kwanza tukaanza kuingiwa na mashaka na wasiwasi. Kaendelea kumwambia shemeji yangu, shemeji yangu ndo akasema basi ngoja mimi nijaribu kuwapigia na watu wa feli wanipe majibu. Basi akafanya mawasiliano nao na watu wa kule feli, akasema hawajamuona. Akasema ila nilofanya nao mawasiliano na huku wa chini, sijapandisha juu. Na wale watu wa kule juu sina namba zao, ngoja kesho niende moja kwa moja nikaonane nao. Haya. Ilipofika kesho akaenda paka kule akufanikiwa. Wenyewe akasemaje, sisi wenyewe tulikuwa tuna kazi hapa ambayo tulikuwa tuifanye, lakini tunashangaa hajatokea. Na sisi hivyo tulikuwa tukimpigia simu yake haipokelewi. Sasa ile siku ya tatu yake ikawa haipatikani.
Na tunapenda tupate kujua, mimi pamoja na watazamaji wetu wa NiaTV, ulipata taarifa na ni nani aliyekupa taarifa ya kwamba mumeo alipata ajali?
Sawa. Taarifa kwanza ile ya mwanzo nilipata kwa shemeji yangu, ambapo baada ya jitihada zile za kumtafuta, shemeji yangu akaniambia hivi, umepata taarifa za huyu mtu aliyepata ajali ya mwendokasi ambaye yuko Muhimbili, hapa ndugu zake hawakupatikana?
Sawa sawa.
Hapo mimi nikastuka nikasema sijaiona hiyo habari ya huyu mtu aliyopata ajali, japokuwa nilisikia. Akasema upo wapi? Nikamwambia mimi kwa sasa hivi nipo nyumbani. Akasema basi nakuja, kuna clip hapa ipo kwenye simu yangu, ngoja nije nikuonyeshe.
Huyo ni nani sasa?
Shemeji yangu ambaye ni mdogo wake.
Sawa.
Basi akaja paka hapa, alivyonionyesha, kwanza ile kuiona tu, yaani nikaamini ni yeye 100% mia, yaani 99%.
Ndio.
Kwa sababu yule mtu alikuwa pale alikuwa amevaa shati la draft na suruali nyeusi, na hata siku hiyo mume wangu alivyoondoka alivaa hivyo hivyo. Nikamwambia shemeji yangu, huyu ni mume wangu kwa 99% kwa jinsi ninavyomuona. Hata yeye shemeji yangu alivyoona akasema hata mimi nilivyoiona nilihisi, ila sikuwa na uhakika, kwa sababu nikataka tushirikiane tuone. Ila huyu mtu yuko Muhimbili kweli na ndugu zake mpaka sasa hivi hawajapatikana. Basi hapo hapo bila kuchelewa tukafanya zile prosesi za awali za kufikia kule Muhimbili. Kweli tulipofika kule Muhimbili nikamkuta ni yeye.
Mara baada ya kumkuta uliumia kiasi gani?
Kwa kweli yani niliumia vibaya. Sikuwahi kwanza kujisikia vibaya katika maisha yangu kama siku ile, kwa sababu mume wangu aliniaga anaenda kazini. Alafu nikaja nikamkuta yuko pale kitandani. Tena ndo alikuwa anatoka ICU anapelekwa HDU, ambaye hajui chochote pale. Na alifumbua tu macho, ikabidi mimi nisimamishe, ndo alikuwa anatoka hivi kwenye ile wodi anapelekwa kule HDU.
Hapo mko wawili, wewe na shemeji yako.
Na kuna wale wauguzi ambao tulikuta pale chini kumuulizia huyo mgonjwa yuko wapi, ndo akawa anatupeleka. Ikabidi tukasimamisha kumwangalia, daktari yule akamuita. Yaani alipopata ule ufahamu wa kustuka, na hisi walimuuliza unaitwa nani, akasema naitwa, yani akahitaji vizuri. Kwa akawa anamuita ile jina la kule hospitali ambaye mtu hana ndugu, hajielewi, hajulikani, sio anamuita sijui jina gani, sijui nini. Kwa akamuita, alipostuka akamuuliza huyu nani? Akaniangalia, Aliponiangalia akageuza, akainamisha tena macho chini. Nikamwambia anaitwa Hosam. Hosam, Hosam. Akashtuka tena. Huyu nani? Kwa pale pale tu akasema huyu mke wangu.
Yeye mwenyewe akagundua akasema mke wangu.
Pale ile mara ile ya kwanza ile akasema mke wangu. Basi akarudishwa tena wodini kule, tukaendelea na harakati zingine. Baada ya kumpata ndugu yetu tukafanya vipimo ambavyo vilitakiwa pia vifanyike, tukaendelea kufanya. Lakini ndio hivyo tukaambiwa ajali aliyoipata amesababisha ameumia, amevunjika paja
Maeneo ambayo amepata athari zaidi ni wapi na wapi?
kichwani, hususan kichwani na kwenye paja amevunjika, amewekewa chuma cha ndani. Na kichwani tumeambiwa amepoteza kumbukumbu, na sijui ilikuwa ni karama tu ya Mwenyezi Mungu kutaka kufahamisha watu pale kama mimi nilikuwa kweli mkewe. Baada ya kutamka pale kweli nilikaa kule hospitali zaidi ya mwezi mmoja na nusu, hakuweza tena kunifahamu.
Hospitali mwezi mmoja na nusu hakufahamu kama wewe ni mke wake.
Nikifika tu namhudumia mimi mwenyewe, nilikuwa namfanyia, namuuliza mimi nani, mara anitaja mama mdogo, mara dada, mara sijui nini. Yaani ile kusema moja kwa moja mke wangu
Muhimbili odi gani sasa?
ilikuwa Moi pale.
Taasisi ya mifupa.
Taasisi ya mifupa tena, nawashukuru sana wale watu kwa kweli. Wamemsaidia sana sana mume wangu. Mpaka kwanza wamempokea mtu ambaye hakutambulika, mpaka ndugu zake wamekuja wamepatikana, na huduma iliyokuwa inafanyika pale kiukweli wamejitahidi, utasema kama vile mtu ambaye familia yake ilikuwa inaenda pale kila siku. Nawashukuru sana watu wa Moi kwa support yao waliokuwa wamenionyesha na mpaka sasa wanaonionyesha, kwa sababu mpaka sasa hivi tuna kliniki pale Moi.
Mna kliniki Moi.
Tuna kliniki pale Moi, tunaenda kila baada ya mwezi, kila baada ya miezi miwili kwa ajili ya matibabu zaidi.
Sawa, nataka nifahamu Mtanzania mwenzetu ambaye kwako ni mume wako Hosam Milanzi. Hivi hapo anapoenda kwenye kliniki gharama uwaga ni kiasi gani, au nyinyi uwaga mna bima?
Kiukweli bima hatuna, ila tunawajibika tu kimfuko,
Okay, pesa kutoka mkononi
pesa kutoka mkononi. Ukifika pale kuna gharama zile zinahitajika, kuna kulipia kwa ajili ya kupata nanili ile kadi, yani kununua kadi ile, na kwa ajili ya vipimo unaweza tukaambiwa mpime hichi na hichi na hichi na hichi kwa mwezi mara moja.
kwa mwezi mara moja, lakini na mkienda gharama yake kwa mfano siku nzima uwaga mna inagharimu shilingi ngapi?
Inaweza kafika 50,000 au 40,000 kutokana na usafiri na gharama zile za pale.
Usafiri wa aina gani uwaga mnautumia?
Tunachukua kwa sababu hawezi kukaa kwenye gari la kawaida mwendo kasi, tunachukuaga bajaji au Noah hizi za kawaida hizi za kukodisha.
Lakini maendeleo yake kiujumla unayoona vipi tangu aanze kliniki hadi sasa, kuna mabadiliko yoyote chanya?
Sawa. Nitakuwa si mwingi wa rehema bila kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu alivyokuwa awali na alivyo sasa hivi kuna mabadiliko, kwa sababu mwanzo alikuwa hanitambui mimi, lakini sasa hivi kidogo mimi ananitambua. Anatambua watoto wake, japokuwa kichwa chake hakiko sawa, kwa sababu unaweza ukaongea naye hapa sasa hivi na kuwa na kazi pia ya ziada kumkumbusha tena kile ambacho tulikuwa tumekiongea. Yaani anasahau wapo hapo. Naweza nikamuongelesha hapa yupo ndani, nikitoka nje nikimuuliza hivi nilikwambia nini, sikumbuki.
Ameshapoteza fahamu.
Ameshapoteza akumbuke. Yaani hicho ndo nalia sana. Na hata tulivyokwenda kule tumeambiwa tumfanyie tena CT scan ile ya kichwa. Tuone hilo tatizo litakuwa vipi tena.
Na gharama za CT scan wameziweka wazi
Inafahamika pale ni 150,000.
150,000.
Zile gharama za pale inafahamika ni 150,000, na ndio hizo ambazo zinanikwamisha. Hata leo nimetoka huko huko kliniki kwa ajili ya inatakiwa, kwa sababu swala lake tayari kisheria linaendelea tena kisheria vizuri, kwa sababu kuna mawakili ambao wananifuatilia juu ya swala hili.
Kwa ajili ya insurance ya
Ndio. Ya yule ambaye amesababisha ajali, mwenye gari ndogo.
ili mradi tu tupate angalau. Sasa lazima ipate majibu yale kamili ya dokta.
Miezi 7 hadi sasa hakuna chochote ambacho umepokea kutoka kwa yule aliyesababisha ajali.
Hapana, nafikiri itakuwa labda kwa kisheria zaidi. Si unajua wale watu wa bima wanakuwa wanalipa kisheria zaidi, hawawezi kutoa hivi kiholela holela.
Ndio.
Ndio maana
Lakini unaiaminisha umma haujapokea chochote.
bado sijapokea chochote kutoka kwao. Ila tu ninachoamini kwamba tunaambiwa tuhifadhi risiti ambazo zinatumika kwa ajili ya gharama za mgonjwa, kinachotumika dhidi ya mgonjwa tuhifadhi risiti, na ndio hivyo tulizifanya tayari, na kikubwa kinachotakiwa ni ile medical report ya dokta ambayo kuainisha kwamba maendeleo yake yako vipi, na ndicho hicho ambacho tunatakiwa tufanyiwe tena ile ya kichwa.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Mpaka sasa Esha, umepata msaada wowote ule kutoka kwa serikali?
Ya, na nashukuru kwanza serikali yangu imenipa sapoti, kwa sababu kule hospitali nilikuwa na deni kubwa sana, lakini limefutwa kwa msamaha.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Nashukuru sana serikali imenisaidia.
Ndio.
Nashukuru na inaendelea kunisaidia kwa sababu hata nikienda kule ikiwa nikipata changamoto, nikisema mimi nimepata hivi na hivi kwa msamaha, basi anakuwa anahudumiwa tu vizuri.
Ndio. Sawa sawa. Ndio, na mtazamaji wa NiaTV, popote pale ulipo, Esha Mohamed anashukuru kwa msaada ambao ulitolewa na serikali, lakini pia bado unaendelea kutolewa na serikali katika swala zima la matibabu, lakini mambo mengine yote kwa ujumla. Lakini kikubwa bado anaamini ya kwamba anahitaji msaada wa kutosha, na tulivyofika hapa hali halisi ni kwamba anahitaji msaada wa kutosha kupitia serikali ya awamu ya 6 kwa mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Bila shaka anatusikia hivi sasa, lakini pia kwa sababu ana serikali tukufu, serikali takatifu na serikali ambayo tulivu, tunaamini ya kwamba anatusikia na atamsaidia mama huyu pamoja na mumewe kwa hali na mali. Nataka kufahamu yeye mara kadhaa huwa anatoka hata nje japo kutembea kidogo, au muda wote huwaga yupo ndani?
Anatoka kwa kujichechema, anaweza akatoka mpaka hapa barazani akanyoosha mguu mpaka hapo nje, kwa sababu kule ameambiwa awe anafanya mazoezi.
Ndio. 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 Mazoezi.
Kwa hiyo kutembea anatembea, sio kama mwanzo kwamba anakaa. Sasa hivi anatembea.
Unaweza ukatuitia kidogo, kuna Watanzania ambao hawaamini sasa. Yawezekana wapo ambao wana hisia tofauti juu yetu. Tunaweza tukamuona na tuongee naye kidogo.
Sawa, ila kwa leo hajisikii vizuri.
Hajisikii vizuri.
Kwa sababu tulitoka kule hospitali na kuanzia kipengele pale Moi mpaka pale nje pamekuwa na hatua ndefu sana.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa alikuwa anasema ngoja nijitahidi kujichechema, jichechema, kwa karudi mguu umenoti, ameshindwa kufanya, yupo hapo ndani tu amelala.
Ndio. Yupo ndani amepumzika.
Ameshindwa kufanya chochote, na pia kichwa chake leo nakiona kiposa, kwa sababu hata nilienda kumwamsha akafanya hivi tu.
Akipo.
Na maana, na kwa sababu namjua kwamba kichwa kinabadilika, mara yuko hivi, mara muda mwingine anakuwa ni unamwona mtu mwenye hasira.
Anakuwa na hasira.
Anakuwa na hasira. Kwa madaktari alisema ndo kwenye hali hiyo ya kumbukumbu, akiwa anarudisha kumbukumbu anakuwa anapata maumivu makali sana ya kichwa, anakuwa mtu mwenye hasira kali bila kuudhiwa.
Pole sana.
Asante.
Naam, mtazamaji wa NiaTV, nipo na dada Esha. Huyu ni mke wa Mtanzania mwenzetu ambaye alipata ajali ya mwendokasi ambayo ilisababishwa na gari ndogo maeneo ya Posta, Dar es Salaam. Ndiyo dada Esha, hebu naomba nifahamu, baba ndiye alikuwa kila kitu katika familia. Yeye ndiye aliyekuwa akifanya biashara mbalimbali, umeweka wazi, alikuwa akifanya biashara kuuza samaki, lakini pia alikuwa ni fundi Seremala. Aha, hebu nataka kufahamu sasa maisha yanaendaje hapa nyumbani. Sasa umebaki wewe. Je, kuna biashara yoyote ambayo unajishughulisha?
Sawa. Kwanza napenda kuwashukuru Watanzania wenzangu kwa sababu hili jambo toka lilivyonitokea,
Ndio. Ndio.
waandishi wa habari, social media kama hizi walikuja wakaniona, wakatoa taarifa zangu, na nashukuru Watanzania waliniitika kiasi fulani na imenikidhi kiasi fulani, kwa sababu kipindi kile nilikuwa na hali ngumu ngumu sana ambayo ilikuwa imenisaidia hata kuimarika watoto wangu kwenda shule kwa wakati,
Ndio. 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 Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Ndio. Ndio.
mgonjwa pia kumhudumia kwa sababu alikuwa anatakiwa ale milo mitatu.
Ndio. Sawa sawa.
Na mimi mwenyewe ninaposhinda kule, kwa sababu nilikuwa nikitoka asubuhi hapa narudi usiku.
Ndio. Umesema una familia. Okay, hebu tuanze sasa, tuje hapo hapo turejee. Biashara gani unajishughulisha?
Kwa sasa hivi sasa hivi nimepata kamtaji, nauza miogo hapo barabarani, nauza na miguu ya kuku, nauza utumbo, vinyama vinyama hivi vya kuku na viazi.
Yes. Ndio. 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 Ndio.
Nashukuru Watanzania walivyonisapoti, nimepata walau hata ile ya kukidhi 2000 3000 kwa ajili ya watoto wangu, kwa sababu mimi nilikuwa nilikaa tu nikaa namtegemea baba kwa kweli.
Ndio.
Afu na ile hali ilitokea la yeye vupu ya hapa na hapa, nikawa sijui wapi naenda, lakini Watanzania nilivyowalilia Watanzania wenzangu wamenisapoti.
Ndio. Ukifanya biashara ya kuuza miogo au miguu ya kuku kwa mfano kwa siku moja unaweza ukapata faida ya shilingi ngapi?
Biashara ile haitabiriki kwa sababu kuna inaweza ikaisha au isiishe.
Ndio.
Hapo hapo isipoisha tunarudi nyumbani, kwa sababu kile ni chakula, tunakula, tunalala. Ikiisha angalau unapata chochote kitu ambacho naweza watoto wangu wote watatu wakaenda shule.
Una watoto watatu.
Watoto wangu watatu wakaenda shule na mume wangu akapata chochote kitu na mimi mwenyewe nikapata chochote kitu.
Ndio. Watoto wako wapo wanasoma, na kama wanasoma hebu tuambie wapo level gani?
Sawa, huyu mkubwa yupo form 3.
Form 3.
Na huyu wa pili yupo darasa la 5.
Ndio.
Na huyu mdogo yupo nursery.
Nursery. Chekechea.
Chekechea.
Okay, sawa sawa. Nimepata kufahamu sasa maisha ya elimu ya wanao yanavyoenda, lakini pia kwa upande mwingine hebu naomba nifahamu kuna support yoyote uliyopata kutoka kwa ndugu pamoja na majirani wanaokuzunguka hapa?
Maisha yamekuwa ni magumu.
Ndio.
Sasa hivi kila mtu anaangalia watoto wake, hata ndugu, hata jamaa, hata rafiki, kwa sababu Hosam pia na yeye alikuwa anategemewa na babake mzazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi kusema ile sapoti ya ndugu, sijui jamaa, hakuna zaidi ya mimi mwenyewe kupambana na hicho sasa hivi kinachoniumiza kichwa sana sana hiyo tu kwa ajili ya gharama ile ambayo natakiwa afanywe mume wangu hiyo CT scan, ili na maisha mengine pia yaendelee.
Ndio.
Ndio hicho ambacho nataka kupambana nacho.
Una maombi yoyote kwa Watanzania wanaokuangalia hapa hususani katika afya ya mumeo, lakini pia katika elimu ya watoto? Una ombi lolote ambalo unaomba kwao?
Ombi mimi ninaomba Watanzania wenzangu wanisapoti, wajaribu kunisapoti tena na tena, kwa sababu hali niliyokuwa nayo bado haijatengemaa vizuri, kwa sababu baba kama hivyo hawezi, kwa sababu kichwa chake bado hakijakaa sawa.
Ndio. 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 Ndio.
Kama nilitegemea kwa labda itakuwa kesho vizuri au kesho kutwa vizuri, lakini bado anakuwa na ile tu ufahamu kwamba anamjua huyu anamjua yule, lakini si kusema akatoka ataenda hata huko barabarani kupata chochote kitu.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa naomba sana sana support zenu Watanzania wenzangu, mnisapoti hususani kwa ajili ya watoto wangu pia waendelee shule, kwa sababu pia wana mitihani sasa hivi, natakiwa waende kufanya mitihani, inatakiwa wale vizuri, japokuwa mimi mwenyewe najitahidi ili mradi sije nikaathirika, maana na binti mkubwa asije kaingia kwenye makundi ya ajabu ajabu.
Ndio. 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 Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana najitahidi kupambana sana kama mama, nicheze huku na huku.
Ndio.
Kwa hiyo nikupo naomba sana, na kingine bado naendelea tena kama hivi, natakiwa tena Jumatano niende hospitali
Ndio. Jumatano ya kesho kutwa
kwa ajili ya kufanyiwa hiyo CT scan na X-ray.
ambayo 150,000 na hauna kwa sasa, hauna.
Sasa hivi bado sijapata.
Ndio.
Kuipata ile kwa pamoja, labda ni change change.
Sawa sawa.
Sasa nikisema ni change change na muda unaenda.
Unaenda. Ndio. Naam, mtazamaji wa NiaTV, niko na Esha Muhammad. Huyu ni mke wa Mtanzania mwenzetu anayejulikana kwa jina la Hossam Milanzi ambaye alipata ajali ya mwendokasi iliyosababishwa na gari dogo maeneo ya Kisutu, Dar es Salaam. Na hali yake kwa sasa kama ambavyo umemsikia mke wake, sio mbaya sana tukilinganisha na ilivyo awali, lakini at least anaendelea vizuri, lakini bado anahitaji msaada zaidi. Na kikubwa ni kwamba anaendelea na kliniki yake ambayo huwa anafanya mara moja kwa mwezi pale katika hospitali ya taifa Muhimbili kupitia kitengo maalum cha mifupa kinachojulikana kama MOI, ambapo amesema kwa siku ambayo anabidi aende kliniki huwa anatumia karibu 50,000 za Kitanzania, lakini na zaidi ya hapo. Kwa hiyo anaomba msaada wako popote pale ambapo ulipo na popote pale ambapo unamsikia. Anaomba msaada wa hali na mali katika kwanza katika kuhakikisha afya ya mumewe inatengamaa, lakini pia katika swala la elimu kwa watoto wake. Ameeleza hapa ana watoto watatu ambao mkubwa wao yupo kidato cha tatu na wengine wapo level za chini. Anaomba msaada wa hali na mali. Nirudi tena kwako Esha Muhammad. Kama kuna mtu ambaye yuko nyumbani au mwingine yupo eneo lolote anataka kusapoti wewe, aidha kwa pesa au kwa chakula, au mwingine anataka kukatie bima ya afya ya wewe mumeo, lakini familia yote kwa ujumla, anakupataje? Kupitia namba zipi za simu? Lakini pia kama mtu anataka akurushie kiwango chochote cha pesa, anakupata kwa namba zipi za simu?
Sawa. Mimi namba yangu ya simu ni natumia Voda
Ndio.
0748 15 28 30.
Ndio. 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 Rudia tena.
0748 15 28 30.
Naam, Tanzania na pia mtazamaji wa NiaTV, kama umewiwa kumsaidia Esha Muhammad ambaye ni mke wa Hossam Milanzi kiasi chochote kile cha pesa au msaada wowote ule, mtafute kwa namba yake ya simu kupitia 0748 15 28 30. Na jina litatoka nani?
Inatoka Aisha Muhammad Isa.
Yes, natoka Esha Muhammad. Anahitaji msaada wa hali na mali, ni Mtanzania mwenzetu, hakupenda kuwa vile ambavyo yupo sasa. Ikumbukwe ya kwamba bado hajatengamaa kiasi kwamba cha kuweza kutembea mwenyewe, lakini pia kujitafutia riziki yake yeye binafsi. Hebu neno la mwisho kwa Watanzania.
Neno la mwisho kwa Watanzania wenzangu.
Ndio.
Watanzania, naomba mnisapoti.
Ndio.
Watanzania nawashukuru hasa pia mlivyokuwa mmenisapoti.
Ndio.
Kwa kweli Mungu atawalipa.
Ndio.
Mungu atawalipa badala, kwa sababu yani sikutegemea kama ningefikia hapa nikamudu maisha yote ambayo baba alikuwa ameyasimamishia pale.
Ndio. Ndio.
Nashukuru sana Watanzania wenzangu walionisapoti, wenye kuniombea dua. Nafikiri dua zenu nyingi nyingi ndio zimefikia mpaka sisi leo tumefika hapa.
Ndio. Amina. Amina.
Asanteni sana.
Okay, asante sana, lakini pia pole sana.
Asante, nashukuru.
Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Mungu atakusimamia.
Amina, asante.
Naam, mtazamaji wa NiaTV, nirejee tena kwako Kukamilisha bwana mahojiano haya ambayo nia na madhumuni ni kujua hali halisi ya mwenzetu Hosam Milanzi, na leo nimefanya ziara hadi kwake kuja kufahamu na kutambua kwa dhati hali yake inaendeleaje. Kikubwa bado anaendelea na matibabu katika hospitali ya taifa Muhimbili kupitia kitengo maalum cha mifupa kinachojulikana kama MOI, lakini anahitaji msaada zaidi, anahitaji msaada wa chakula, lakini pia anahitaji msaada wa pesa ili ajikimu na matibabu, lakini pia katika swala la elimu ya watoto wake wote watatu, lakini maisha yote kwa ujumla, bila kusahau anaishi katika nyumba ya kupanga. Basi kama utawiwa kumsaidia kwa kiwango chochote, namba za simu nitarudia. Namba za simu unaweza ukapiga au ukatuma kiasi chochote cha pesa kama matibabu, lakini kwa shughuli zote kupitia 0748 15 28 30. Nitarudia 0748 15 28 30 na jina litatoka Esha Muhammad. Basi na hivi ndivyo ambavyo ninahitimisha. Mimi naitwa Richard Hugo, natokea Nia TV. Asante sana na Mungu akubariki.